Mahakama imetoa hukumu kwa msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Shilole na kutaka alipe shilingi milioni 14 za Kitanzania kwa ajili ya fidia kwa mdai wake. Mwaka 2017 Shilole alipata dili la kufanya show huko Mbagala na alipokea kabisa shilingi milioni 3 taslim, lakini kwa bahati mbaya alichelewa kufika eneo la show na ikasababishia mashabiki wakafanya uharibifu katika ukumbi huo kwa sababu walimsubiri kwa muda mrefu, lakini Shilole hakufika kwa muda mwafaka, na hiyo ikapelekea watu waanze kufanya uharibifu ukumbini humo na vitu mbalimbali vikaharibika kwenye huo ukumbi na ikapelekea hasara kubwa kutokea kwenye huo ukumbi. Na Mary Musa ambaye ndiyo mmiliki wa huo ukumbi alifungua kesi ya madai kwa Shilole, lakini Shilole alionekana kupuuzia wito wa mahakama. Na baada ya amri ya mahakama, Shilole amehudhuria mahakamani leo na kuhukumiwa kwamba anatakiwa alipe shilingi milioni 14 ndani ya wiki hili kwa ajili ya fidia za huo ukumbi, na asipofanikiwa kulipa pesa hiyo basi mali zake zitashikiliwa. Na leo Shilole alionekana mahakamani akiwa na mpenzi wake kwa pembeni kabisa anayefahamika kwa jina la Uchebe. Ni mapenzi ya kweli hadi mahakamani na inafurahisha zaidi. Na Shilole alikuwa ana huzuni mkubwa sana ndani yake. Asante sana, tupia hapo comment unajisikiaje juu ya hilo. Upo nami Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber.